Kupitia YouTube chaneli yetu tunaendelea kukupatieni kile mnachostahili ndani ya muda mwafaka. Nikukaribisheni kusubscribe. Ni kutoka Simba Sports Club habari hii ambapo Simba yamwekea Deo Kanda mkataba mezani, lakini Mazembe nao wanamtaka tena. Klabu ya Simba Sports Club inamshawishi winga hatari Deo Kanda ili asaini mkataba wa kudumu kunako mabingwa hao wa nchi baada ya kujihakikishia kutwaa ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu, tena ni msimu wa tatu mfululizo. Mipango iliyopo ni kujenga kikosi imara ambacho kitatoa ushindani kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Kanda ni mchezaji mwenye uzoefu mkubwa na michuano hiyo. Alitua Simba kwa mkopo wa mwaka mmoja tu ambao anaumaliza mwezi Juni. Mcongomani huyo bado hajatoa maamuzi yake kama atabakia Simba Sports Club ama atarudi kwao mkataba mpya labda TP Mazembe ambayo inammiliki nyota huyo mpaka Juni mwaka huu mkataba wake utakapomalizika. Kutimuliwa kwa kocha Mihayo Kazembe kunaweza kumshawishi Kanda kusaini mkataba mwingine na mabingwa hao wa DRC. Inaelezwa Kanda hakuwa na maelewano mazuri na Kazembe na ndiyo sababu iliyofanya nyota huyo alazimishe kuondoka klabuni hapo. Baada ya kutolewa hatua ya robo fainali michuano ya ligi ya mabingwa, TP Mazembe ilimsimamisha Kazembe na inaelezwa hatarejea kuendelea kuinoa timu hiyo. Hata hivyo, pamoja na mazingira hayo, Simba ina nafasi nzuri ya kumnasa Deo Kanda kwa kuwa ndio wapo naye mpaka sasa. Kanda amefunga mabao 6 kwenye ligi kuu Tanzania bara mpaka muda huu. Lakini pia nani huyu wa kuitwa Bakari Nondo Mwamnyeto VVD tayari amewekewa milioni 85 plus gari, mkataba miaka 2.5 kwa ajili ya kukipiga na Simba Sports Club. Lakini pamoja na hayo yote basi hayo tunayoendelea kukuletea hapa, unachotakiwa kufanya basi wewe ni kusubscribe tu YouTube channel yetu. Ukisha subscribe basi mengine yote yanafuata. Karibu na asante.